La Mwanza, Mwanza, Mwanza Rock City, na wenyewe pia bwana wameamua kuja na siku yao. Hapa naizungumzia Pamba Day, kwa maana ya Pamba FC imepata nafasi ya kurudi kwenye ligi kuu, na wakati sasa imerudi kwenye ligi kuu, si unajua yale mashamshama kwenye ligi kuu nini, sio kidogo, yani sio kinyonge. Kwa hiyo na wenyewe Pamba Day wameamua kuifanya ile siku yao ambayo itafanyika pale katika viwanja vya CCM Kirumba Mwanza. Sasa Pamba wametoa listi yao kama ambavyo ipo kawaida. Tumeona kwenye Ubaya Ubwela Simba wametangaza kuna wasanii wao, Ali Kiba aliperform na nini na wengine, lakini pia kwenye Yanga Day aliperform Mario na wengine, tuliona kina Harmonize walifanya poa sana. Kwenye Pamba Day pia na wenyewe wametoa listi yao, tumeona kuna Harmonize, kuna kina Hechi Baba wazawa wa Mwanza, kuna kina nani yule Flavor, wapo wengi sana ambao Pamba wamewa introduce. Lakini kitu ambacho tumeona sio cha kawaida na tunafahamu huyo msanii anatokea Mwanza, lakini pia hatujamuona ni RASCO SEMBO. Sasa hii imekaaje mwanaitu Rasco? Tuambie, wewe sio mwana Mwanza, wana Mwanza hawakutambui, Pamba hawajakuona, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka RASCO SEMBO hatujamuona kwenye listi ya wasanii ambao wataperform siku ya Pamba Day?
Kwanza kabisa naomba niwaambie watu kwamba Rasco mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, Bukoba. Lakini pia watu wengi wamenifahamu na kupitia mziki wangu. Unajua hata tumejuana kwenye mziki. Watu wengi wamenifahamu kupitia kwenye mziki kipindi naishi Musoma, naishi Mwanza. Lakini mimi asili yangu kabisa ni Bukoba. Wazazi wangu wote ni kabila moja wa Haya, umeona bwana eh? Lakini ambacho kipo ni kwamba ujue mimi nimeishi sehemu nyingi, nimeishi Bukoba, nimeishi Musoma, lakini pia nimeishi na Mwanza. Mziki wangu mimi nimeanza kuimba nikiwa mkoa wa Mara. Kwa hiyo na uhakika hata Bukoba kuna watu hawajuai kama mimi natokea kule, kwa sababu watu wengi wamenifahamu kwenye mziki wangu. Umeona bwana. Kwa hiyo kipindi nimefanya fanya kazi, nimerekodi tofauti tofauti pale Musoma, nikapiga hatua nikaenda Mwanza, sababu Mwanza kidogo game yako imechangamka na kuna media nyingi. Baada ya kufika nikakutana na wasanii pia na nini, nikatengeneza makazi miaka kama 8 9. Tayari nishakuwa mwenyeji, tayari na familia pale Mwanza, tayari na marafiki na ndugu na watu kibao. Kwa hiyo Mwanza ni familia yangu. Ukija katika swala la kutoitwa kwenye michongo yao nini, mbona kuna wasanii wengi wa Mwanza kaka hawaitwi? Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi nachoamini ni kwamba mimi nawakilisha kanda ya Ziwa nzima na nasapotiwa na watu wa kanda ya Ziwa. Na nawashukuru sana kwa sababu ukianzia Geita, Musoma, Mwanza, Shinyanga, Tabora, kote ni nyumbani kwa sababu nimeishi, nimepiga kazi, nimepambana sana. Hata ukiachana na muziki, watu wanaonifahamu mimi nilikuwa nauza karanga, nilikuwa nachezesha PS, nilikuwa ninauza chips. Watu wengi wananifahamu vitu ambavyo watu wengi hawajui. So hivyo.
Spotlight.